Nini? Bwana Yesu asifiwe. Chekecheo kinakuja, kitawanasa waongo wote, kitawanasa wasinifu. Wewe uko hapa ukiwa namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Ole wako wewe uliye fugufugu. Haleluya. Kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutoka Exodus 14 verses 10 to 15. Biblia inasema ya kwamba hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo. Kwa maana Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niambie mtu hapa, endelea mbele. Haleluya. Nataka nikuambie hapa, endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuna maneno hapa imekuwa conversation ya wana wa Israeli na Musa na Mungu. Lakini hapa neno la Mungu analolisema ni kuwa endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipokuwa wameachiliwa sasa watoke, walikuwa na furaha, walikuwa na kuwa ya kwamba wametoka sasa katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanapotembea wameingia jangwani, jua imekuwa kali, tena Wamisri wamewafuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mahali hapa tuliokoka, na hata mimi Ruben niliokoka na nikasema sasa nimekuwa huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliimba wimbo wakasema, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu raha tele. Watu waliimba hizo nyimbo maana walisikia wokovu umeingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini hapa kila mmoja alifurahia wakati alipookoka. Jinsi vile wana wa Israeli walipoachiliwa na Wamisri, Farao amewaachilia, walifurahia kwamba sasa tumetoka at least kwa kichapo, na wakamwaminia Musa ya kwamba Musa utatuongoza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wamefika ukingo jangwani, hapa jua limezidi, maadui wamekuja nyuma, hapa mbele ni pahali. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio hali imefanya Wakristo wengi kudidimia katika hii wokovu. Hata sasa mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa mahali hapa, hiyo ndio situation wetu wengi tuko nayo. Ndio ulisonga ukaambia Mungu, ukinibariki nitafanya hii. Ndiye alikubariki, ulipata kazi, lakini bado shida hii iko. Uliomba Mungu akakupa ndoa, bado uko kwa ndoa, lakini shida hii iko. Uliomba Mungu ukaokoka, ndio umeokoka, lakini shida hii iko. Sasa umeanza kuangalia nyuma kama wana wa Israeli walivyoanza kuangalia Musa, wakamuuliza Musa, kwa nini ulituleta mahali hapa?
Afadhali pale Misri nilikuwa nakunywa pusa kidogo natoa stress. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni situation. Ama hakuna hapa nyinyi mko sawa. Si ndio? Si ndugu yangu uko sawa? Haleluya. Yaani uliambia Mungu ukiniinua nipate ile tu nitakutumikia. Na kweli umejikakamua muda kidogo, lakini bado shida imefanya nini? Iko. Sasa mtu analigiri, afadhali niache kuimba hiyo praise and worship, niuachie kidogo, nirudi penye nilikuwa huko nyumbani. Nilikuwa saa pastor hakuwa anatupressure kwa time, nilikuwa nalala mpaka saa 6, nikiamka hivi ninakula. Yaani umeanza kurejelea mambo yale ya kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Chama wewe unarejelea nini? Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakamgeukia Musa. Kwa nini mlitutoa pale? Kwa nini? Hata wengine wanauliza kwa nini walikuja kanisani kwa Pastor Israel, sasa wanashindwa kurudi nyuma. Wacha kujirejelea. Hiyo ndio mawazo Mungu hataki. Haleluya. Mungu akaangalia haya maneno na akamwangalia Musa, na Musa pia akaangalia hao wana wa Israeli, akaona tu kama baba nitafanya nini? Akawapea moyo, akawaambia mwache kulia, maana hao Waisraeli mnawaona hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atawapigania. Yaani baba akawapea moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaambia sasa ile kitu mnahitajika kufanya, songa mbele. Na Musa akarudi nyuma kidogo. Na yeye pia akalia sana. Unajua Musa alilia sana kuliko wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama pastor unalianga sana kuliko hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mnafikiria ni mchezo. Kila mtu analeta shida zake wapi? Hapa. Pastor ana solution, hana pesa atakupea. Hana chakula kwako kuko njaa. Mzee kila wakati mnagombana. Amani hauna. Wewe unakuja hapa kwa pastor unasema pastor niombe. Pastor atatoa wapi amani ya kupea? Tuulizane tu kwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pastor atatoa wapi school fees ya kupea? Pastor atatoa wapi rent ya kupea? Utalipia watu wangapi hapa rent? Ndio pastor anaangalia anasema, oh, jinsi Mungu alivyo juu mbinguni atafungua njia. Anakupea moyo. Anakupea moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukirudi nyumbani pale pale utaenda kupambana na sukuma ya. Unajua injili imekuwa labda tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akaangalia wana wa Israeli akamwambia wa Misri unaowaona kwa tumaini lakini kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia nyinyi yenye mnahitaji kusonga jamani, songa mbele kidogo. Ndio msiona machozi ya baba. Musa akarudi nyuma akamulilia Mungu. Ukisoma hiyo hapo utasikia hiyo maneno. Ndio Mungu akaangalia akamuuliza Musa, kwa nini unalia? Haleluya. Kwa nini unalia? Ambia hawa wana wa Israeli chenye wanafaa kufanya wasonge mbele. Haleluya. Nakwambia kwa hali unayopitia siku ya leo, Mungu hataki hiyo mawazo yako ya kiupuzi ya nyuma. Mungu anataka usonge mbele, hata kama hali itakuwa ngumu. Ndio hata kama kwa hiyo nyumba hakuna amani ya kutosha, ndio hata kama hakuna chakula ya kutosha, ndio hata kama umetishiwa ufunguliwe nyumba utoke, wewe songa mbele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ulifukuzwa kazi, wacha kuangalia kama vile nilikuwa nimeajiriwa kwa kilabu, nilikuwa nauza pombe nyingine naweka pesa hapa. Unaweza kujirejelea mawazo mabaya ambaye hayampi Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, ambia hao watu wasonge mbele. Na anawaambia wasonge mbele, mbele ni pahali ya Shamu. Usifikirie penye unasonga ni rahisi mpendwa. Haleluya. Ukirudi nyuma Farao atakumaliza. Mbele kuna pahali ya Shamu, utaenda wapi? Wewe songa mbele, hata Angalia akaona fimbo. Haleluya. Akamwambia point to the sea. Haleluya. Musa akainua fimbo akaeneza kwa bahari. Bahari ikagawanyika ikatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Uende mbele penye unasonga uone njia. Mungu hutengeneza njia katika jangwa na huleta utulivu, na hata kunapokuwa kugumu zaidi, hata kwa bahari, Mungu hutengeneza njia. Haleluya. Hali yako ni sawa na ya wana wa Israeli siku ya leo. Hauhitaji kunungunika nungunika kila wakati. Hauhitaji kutishia huyo mzee eti utarudi kwenu, kwani kwenu kuna gold na ulitoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kutishia bibi eti utamfukuza, kwani utamfukuza aende wapi? Haleluya. Wewe pambana na hiyo hali, ukisonga mbele uweke neno la imani. Mungu anataka usonge mbele. Usiache sifa, wewe songa mbele. Haleluya. Usiwache kanisa, wewe songa mbele. Usiwache wokovu, wewe songa mbele. Haleluya. Mungu wetu anataka usonge mbele. Hapo mbele atatengeneza njia. Anataka usonge mbele uone muujiza wako. Haleluya. Nani alijua fimbo itaweza tengeneza njia? Kweli ni fimbo ilitengeneza njia ama ni Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alikuita, alikuita ukiwa nani? Muimbaji ama muombezi? Na sasa uko wapi? Mungu alikuita ukiwa mwalimu wa neno. Sasa uko wapi? Uliacha huo ualimu, ndio maana njia zako zimefunguka. Unahitaji kusonga mbele. Kama uliitwa kwa uombezi, wewe omba usonge mbele. Mungu atatengeneza njia hata ni katika bahari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hahitaji machozi, machozi, machozi na manunguniko. Waisraeli walikawia wakilialia na kunungunika. Hakukukuwa na makaburi Misri. Hakukukuwa na kachakula Misri. Hakukukuwa na hii Misri. Wacha manunguniko yako ya nyuma yenye hayana suluhisho na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele. Ambia mpendwa mwenzako asonge mbele. Wewe unayeshauri watu waachane wakitorokanga wakiendanga unaharibu. Wacha watu wasonge mbele. Wakati ule ulisonga mbele na hukukuwa na kitu, si Mungu alisababisha ukakula? Kwani hiyo Mungu hawezi akatengeneza njia tena? Haleluya. Wakati ule ulikuwa uwekewe kufuli, si Mungu alifungua kanjia ukasaidika? Kwani hawezi akatengeneza njia tena? Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako mwambie Mungu nisaidie ninaposonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati Mungu aliambia wana wa Israeli ya kwamba Numbers 14:24 ya kwamba hata kama njia ni mbaya, wewe songa mbele, mimi Mungu niko pamoja na wewe. Haleluya. Hata kama hali ni ngumu, wewe songa mbele, Mungu ako pamoja na wewe. Hata kama una rent, wewe songa mbele, Mungu ako pamoja na wewe. Hata kama una chakula, wewe songa mbele, Mungu ako pamoja na wewe. Hata kama una kazi, wewe songa mbele, Mungu atafungua milango. Hata kama una ile yenye unataka, wewe songa mbele. Kama ni kwa sifa, songa mbele. Kama ni kwa mwimbaji, wewe songa mbele. Kama ni kwa maombi, wewe songa mbele. Kama ni kwa bidii, wewe songa mbele. Usiwache ukinungunika nungunika ukilia. Mungu aliwauliza wana wa Israeli, Musa, kwa nini mnashinda mkilia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mnashinda mkinungunika eti ni January? Kwa nini unashinda ukinungunika eti nilifutwa kazi, ni sina njia nyingine? Wewe songa mbele. Aliyetengeneza njia ya kwanza atatengeneza njia tena.
Amen.
Aliyesababisha mara ya kwanza atatengeneza tena, maana ako pamoja na wewe. Hata kama njia yako ni ngumu, wewe Mungu anataka usonge mbele. Hii mwaka Mungu anataka watu wasonge mbele. Hatutawadanganya na miujiza, miujiza, miujiza hapa. Hata kama miujiza itakuja, zingine zinahitaji bidii, zingine zinahitaji kusimama, zingine zinahitaji tu kusonga. Hata kama unapigwa hapa, unasonga tu, maana unajua Mungu mwenye unatumikia ni anayeweza kutengeneza njia, ni anayeweza kusababisha, ni anayeweza kufungua milango katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe njia yako iko namna gani? Kwani kwako kuna amani sana? Mwamini Mungu aliyetengeneza ya kwanza, atatengeneza njia tena.
Amen.
Mwambie Mungu, haleluya. Wewe inua tu imani. Haleluya. Kusonga mbele kwa wana wa Israeli kulihitaji imani, maana mbele kuna bahari, maana nyuma kuna Farao. Ukirudi nyuma utamalizwa, ukisonga mbele ni pahali. Afadhali usonge mbele, Mungu atengeneze njia nyingine, kuliko urudi nyuma tena urudi kwa utumwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Najua Bwana atatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Najua Jehova, oh, anatengeneza njia,